Salama ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia, na kwa sababu tumefika nyumbani salama, na hili jambo tumeliweka mikononi mwa Mungu toka tulipolianza, tumeona ni vyema tena tuweze kupata ombi la shukurani. Tutafanya ombi la shukurani humu ndani.
Iwe Yesu asingeweza kutufia wokusima lulirwe hanu kasinge lugaba kasinge kamerere wabakunire kuzisyaho kakola kuzisaho kasinge kamerere.
Tukimaliza kufanya ombi la shukurani, tutawaomba wale watu wengine wote ambao sio ndugu wale wa karibu, mtatupisha kidogo kwa jambo la kifamilia, mtatupisha pamoja na watu wa kamera. Wale watu wa kamera wote mtatupisha pia pamoja na watu wengine, watabakia ndugu peke yake. Sawa? Na Tarimo ulipo utamwandaa yule ndugu yetu wa Lugalo, alafu ni hapo ndani. Alafu tutaendelea. Tarimo utamwandaa yule ndugu yetu wa Lugalo. Kwa pastor ninaomba tusaidie kwa kutuweka, kutupatia maneno ya matumaini machache na kutupatia ombi.
Jamani, familia ya karibu, mama pamoja na Noela pamoja na watoto, nyakati hizi si nyakati rafiki sana, lakini yuko Mungu anayejali na anayeona. Hakuna ambaye alifikiri kwamba itafika leo na namna hii, wala haikuwahi kuwazwa katika mji huu, lakini Mungu mwenye hekima zake nyingi akalete faraja ya pekee ambayo mwanadamu yeyote haiwezi kuikamilisha. Lawrence amelala na amepiga vita vizuri na mwendo wake ameumaliza. Huu ndio wakati ambapo familia ya karibu inamhitaji Mungu wakati huu zaidi kuliko wakati mwingine. Ila mjipe moyo, mjipe moyo. Hakuna jaribu linalopata wanadamu ambalo Mungu hajaweka nguvu ya kuzibeba, na Bwana akawashike mkono kwa wakati huu zaidi kuliko wakati wowote. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, namna hii ambayo haiwezi kuelezeka kwa lugha za kibinadamu, yule Roho wako Mtakatifu akalete faraja kwa ndugu wa karibu kabisa na Lawrence. Baada ya muda mfupi, familia hii itakuwa na jambo la kifamilia humo. Kristo, ninaomba Roho wako anayejua kufariji akawafariji. Mawazo yao yasiende mbali mbali nawe, bali yavutwe karibu na uwepo wako.
Amen.
Tunakushukuru kwa yote, toka India mpaka hapa, programu zote hata za siku hii ya leo. Bwana, tunakushukuru kwa yote, wewe ni mwema ajabu. Endelea kuwashikilia hao wenzetu, endelea kuwashika katika mkono wako. Unajua tumeguswa kwa namna tofauti, lakini wako ambao wameguswa zaidi na maisha ya Lawrence, familia yake, mke wake, mama yake, baba yake, watoto. Wanaweza kuwa na maswali mengi yasiyo na majibu. Bwana, kwa wakati mwafaka wapatie amani ya moyoni, amani ikatamalaki moyoni mwao. Neema yako na iwe nao. Tunakushukuru kwa yote na kwa ushindi wote, katika jina la Kristo Yesu Bwana, amen.
Amen. Amen. Jamani, basi kama nilivyowatangazia.
Tumefika nyumbani salama ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia, na kwa sababu tumefika nyumbani salama na hili jambo tumeliweka mikononi mwa Mungu toka tulipolianza, tumeona ni vyema tena tuweze kupata ombi la shukurani. Tutafanya ombi la shukurani humu ndani.
Iwe Yesu asingeweza kutufia kusima rulirwe hano kasinge rugaba kasinge kamerere wabatunire tizyaho kakora kutizaho kasinge kamerere.
Tukimaliza kufanya ombi la shukurani, tutawaomba wale watu wengine wote ambao sio ndugu wale wa karibu, mtatupisha kidogo kwa jambo la kifamilia, mtatupisha pamoja na watu wa kamera. Wale watu wa kamera wote mtatupisha pia pamoja na watu wengine, watabakia ndugu peke yake. Sawa? Na Tarimo ulipo tutamwandaa yule ndugu yetu wa Lugalo, alafu ni hapo ndani. Alafu tutaendelea. Tarimo tutamwandaa yule ndugu yetu wa Lugalo. Kwa pastor ninaomba tusaidie kwa kutupatia maneno ya matumaini machache na kutupatia ombi.
Jamani, familia ya karibu, mama pamoja na Noela pamoja na watoto, nyakati hizi si nyakati rafiki sana, lakini yuko Mungu anayejali na anayeona. Hakuna ambaye alifikiri kwamba itafika leo na namna hii, wala haikuwahi kuwazwa katika mji huu, lakini Mungu mwenye hekima zake nyingi akalete faraja ya pekee ambayo mwanadamu yeyote haiwezi kuikamilisha. Lawrence amelala na amepiga vita vizuri na mwendo wake ameumaliza. Huu ndio wakati ambapo familia ya karibu inamhitaji Mungu wakati huu zaidi kuliko wakati mwingine. Ila mjipe moyo, mjipe moyo. Hakuna jaribu linalopata wanadamu ambalo Mungu hajaweka nguvu ya kuzibeba, na Bwana akawashike mkono kwa wakati huu zaidi kuliko wakati wowote. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, namna hii ambayo haiwezi kuelezeka kwa lugha za kibinadamu, yule Roho wako Mtakatifu akalete faraja kwa ndugu wa karibu kabisa na Lawrence. Baada ya muda mfupi, familia hii itakuwa na jambo la kifamilia humu. Kristo, ninaomba Roho wako anayejua kufariji akawafariji. Mawazo yao yasiende mbali mbali nawe, bali yavutwe karibu na uwepo wako.
Amen.
Tunakushukuru kwa yote, toka India mpaka hapa, programu zote hata za siku hii ya leo. Bwana, tunakushukuru kwa yote, wewe ni mwema ajabu. Endelea kuwashikilia hao wenzetu, endelea kuwashika katika mkono wako. Unajua tumeguswa kwa namna tofauti, lakini wako ambao wameguswa zaidi na maisha ya Lawrence, familia yake, mke wake, mama yake, baba yake, watoto, wanaweza kuwa na maswali mengi yasiyo na majibu. Bwana, kwa wakati mwafaka wapatie amani ya moyoni, amani ikatamalaki moyoni mwao. Neema yako na iwe nao. Tunakushukuru kwa yote na kwa ushindi wote, katika jina la Kristo Yesu Bwana, amen.
Amen. Amen. Jamani, basi kama nilivyowatangazia